Wakala wa Meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji. TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli TASAC, naomba niseme neno katika tukio la kufunga mafunzo ya kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa yaliyofanyika hapa mkoani Kagera. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Kagera, ndugu wawakilishi kutoka wizara yetu ya uchukuzi, wawakilishi wa wilaya na halmashauri mliopo, wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, wawakilishi wa timu ya management ya shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, wataalamu wawezeshaji kutoka TASAC na Marine Park, wadau kutoka taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki na wadau wote kwa jumla, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa salama na kutufikisha siku hii ya leo ambapo tunahitimisha mafunzo yetu ya siku 3 hapa mkoani Kagera. Pia kwa heshima na taadhima kubwa nimshukuru mkuu wa mkoa wa Kagera kwa kukubali kuwa mwenyeji wetu na kushiriki katika mafunzo haya ya kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera ambaye leo amewakilishwa. Aidha, natumia fursa hii adhimu kuwashukuru wadau wote mlioshiriki nasi katika mafunzo haya muhimu ambayo kwa mkoa wa Kagera ni mara ya kwanza kufanyika. Ndugu washiriki na wadau wote, mojawapo kati ya majukumu ya TASAC ni kusimamia na kuratibu utunzaji na uhifadhi wa mazingira ya maeneo ya maji kwa mujibu wa kifungu namba 11 kipengele cha kwanza F cha sheria ya uwakala wa meli ya mwaka 2017. TASAC sasa inaelekeza jitihada zake kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kama mlivyoona katika siku zote za mafunzo yetu, kusimamia na kuratibu shughuli za uhifadhi wa mazingira ya maeneo ya maji na kupambana na uchafuzi wa mazingira unaotokana hasa na shughuli za vyombo au meli vinavyotumika katika usafiri kwa njia ya maji. Ndugu washiriki na wadau wote, natumaini kuwa hadi sasa sote tunafahamu kuwa umwagikaji wa mafuta katika maeneo ya maji ni mojawapo ya majanga makuu katika utunzaji wa mazingira ya maji. Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa katika hotuba yake ya ufunguzi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa katika hotuba yake ya ufunguzi alielezea umuhimu wa kila mmoja kuufahamu mpango wa taifa wa kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa ili aweze kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mpango huo. Athari za umwagikaji wa mafuta katika maeneo ya maji ni nyingi, zikiwemo zifuatazo. Ya kwanza ni athari kwa viumbe hai ikiwemo mimea na viumbe vingine vilivyomo katika maji. Ya pili ni kuingiliwa kwa maana ya interruption kwa mnyororo wa chakula katika maji, yani food chain inakuwa disturbed. Ya tatu ni gharama za kusafisha maeneo yanayoathirika kama mlivyoona wakati wa mazoezi yetu. Kuna gharama za vifaa, kuna gharama za mbalimbali ambazo zinatumika. Kwa hiyo uchafuzi unapotokea pia serikali inaingia gharama katika kufanya usafi. Athari nyingine ni kwa viumbe wengine wanaotegemea viumbe vya majini ili kuishi. Hapa wapo binadamu, sasa tunategemea samaki na viumbe wengine wa majini kuweza kuishi, lakini wapo ndege tunawaona, wapo nyoka na kadhalika. Nao pia wanaathirika kutokana na uchafuzi wa mazingira ya kwenye maji. Lakini pia uchafuzi unadumaza shughuli za utalii na mapumziko, kama vile watu wanapoenda bichi hawawezi kwenda tena kwa sababu maji yatakuwa yamechafuka. Wanaopenda kuogelea, wanaopenda kufanya michezo ya baharini kama surfing na vitu kama hivyo kwenye maji hawataweza kufanya shughuli hizo kutokana na uchafuzi wa mazingira, kwa sababu eneo kama hilo linakuwa ni hatarishi. Athari nyingine ni kwa kilimo katika maeneo ya maji. Tunafahamu kwamba kuna aina ya kilimo zinafanyika katika maji kama vile kilimo cha mwani, ufugaji wa samaki kwenye maboksi na kadhalika. Hauwezi kufanyika katika maeneo ambayo yameathirika na uchafuzi wa mazingira.
Lakini pia zipo athari za kiafya wanaojihusisha na shughuli za kusafisha maeneo yaliyoathirika na umwagikaji. Ile timu ambayo inaenda mstari wa mbele wanapata athari za kiafya kutokana na kuvuta hewa ya maeneo hayo na kwa namna mbalimbali. Ndugu washiriki, wadau wote, kutokana na athari hizo, shirika la Uwakala wa Meli Tanzania tumeonelea tuungane na wadau kuweza kuwa na mkakati shirikishi wa kupunguza athari hizo kwa kujenga uwezo wa wananchi kuweza kupambana na janga la umwagikaji wa mafuta katika maeneo ya maji. Hiki ndicho kiini cha mafunzo yetu ya siku 3 ambayo tunayahitimisha leo. Ndugu washiriki na wadau wote, TASAC imekuwa ikifanya mafunzo na mazoezi kama haya kila mwaka katika maeneo mbalimbali yenye maziwa na bahari. Hii ni katika kuhakikisha elimu kuhusu kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa inawafikia wadau wote kwa pamoja kwa lengo la kulinda mazingira yetu na kutekeleza matakwa ya makubaliano ya kimataifa kupitia mikataba mbalimbali kama vile mkataba wa kuzuia uchafuzi unaotokana na shughuli za meli, yani International Convention for the Prevention of Pollution from Ships, MARPOL unaitwa. Ndugu washiriki na wadau wote, kwa ufahamu kwamba sehemu kubwa ya nchi ya Tanzania imezungukwa na maji yakiwemo bahari ya Hindi, maziwa, mito na mabawa makubwa, ambapo meli kubwa na vyombo vidogo hufanya shughuli zake za usafirishaji, na pia kwa kufahamu kwamba nchi jirani za Uganda na Kenya, ambapo kwa pamoja tunatumia ziwa Victoria kwa shughuli mbalimbali, zipo katika hatua za uchimbaji wa mafuta. Hapa tukumbuke mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Chongoleani Tanga, ambapo sehemu ya bomba hilo litapita katika maji yetu ya ziwa Victoria. Ni wazi kuwa hatari ya uwezekano wa umwagikaji wa mafuta ziwani inaongezeka na hivyo kuongeza mahitaji ya elimu kwa umma kuhusu namna ya kupambana na janga hilo. Ndugu washiriki na wadau wote, natumaini mmekuwa na wakati mzuri katika mafunzo yaliyoambatana na mazoezi ya vitendo yaliyoratibiwa na wataalamu kutoka TASAC na Marine Parks and Reserves Unit. Ni matumaini yangu kuwa mafunzo haya yataleta tija kwa mkoa wetu wa Kagera. Nisiwe na maneno mengi kwa kuwa katika siku hizi tatu mmeweza kujifunza na kujadiliana masuala mbalimbali na hata kubadilishana ujuzi na uzoefu kutoka kwa wadau mbalimbali waliotoka katika taasisi za serikali kutoka Tanzania bara, taasisi binafsi, halmashauri zetu, wavuvi na wamiliki wa vyombo. Taasisi hizi ndizo zimeweka msingi wa mpango wa taifa wa kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa, au kwa Kiingereza National Marine Oil Spill Response Contingency Plan, katika kukabiliana na janga la umwagikaji wa mafuta linapotokea. Aidha, ningependa kuipongeza timu iliyoundwa ya washiriki ya mkoa wa Kagera ambayo itahusika na kukabiliana na kupambana na umwagikaji wa mafuta ziwani, na hii ni zawadi mojawapo ambayo tunamkabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuwa na hiyo timu ambayo inaitwa Kagera Oil Spill Response Team. Itakuwa chini yake, basi ataisimamia vema, tunatumaini, hatuna shaka. Ndugu washiriki na wadau wote, TASAC inatekeleza mpango huu kwa mujibu wa kifungu cha 59 kipengele A cha ilani ya uchaguzi ya chama tawala, ambayo inatuambia vile vile shirika la uwakala wa meli TASAC litaimarishwa kwa ajili ya kutoa huduma za uwakala wa meli na kusimamia ulinzi na usalama wa usafiri na mazingira ya majini. TASAC inaboresha huduma za mawasiliano katika ziwa Victoria kwa kuongeza wigo wa upatikanaji wa mawasiliano kwa njia ya simu ndani ya ziwa Victoria, ambapo vituo vitatu vya mawasiliano ya simu vinajengwa katika maeneo ya Bweru, Kunene na Soswa kwa kuanzia, ili kuimarisha upatikanaji wa taarifa kwa wakati, zikiwemo taarifa za ajali na uchafuzi wa mazingira, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wakati. Haya yanafanyika kupitia mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika ziwa Victoria. Ndugu washiriki na wadau wote, mwisho nitoe wito kwa wadau wote wa usafiri kwa njia ya maji kuhakikisha tunatunza mazingira ya bahari, maziwa, mito na mabwawa kwa kuwa mabalozi wa kusimamia mazingira ya usafiri kwa njia ya maji na kuhakikisha kuwa shughuli za vyombo vya usafiri kwa njia ya maji pamoja na shughuli za kibinadamu haziharibu mazingira ya majini. Nimalizie kwa kuwashukuru wadau wote kwa mwitikio katika kushiriki mafunzo haya na kuombeni muupitie, muelewe na kisha tushirikiane katika kutekeleza majukumu ya kila mdau kama yalivyoainishwa katika mpango wa taifa wa kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa. Tutafanyia kazi maoni yaliyotolewa kuhusu gharama za mafunzo, tumesikia hapa, Na baada ya kusema haya, napenda sasa kutamka kuwa mafunzo yetu kuhusu kujiandaa na kupambana na umwagikaji wa mafuta kwenye bahari na maziwa yamefungwa rasmi leo tarehe 22 Machi mwaka 2024 hapa mjini Bukoba, na kutakieni utekelezaji mwema wa majukumu yenu ya kila siku katika kulijenga taifa la Tanzania, hususan katika kutekeleza maazimio tuliyoyatengeneza wenyewe. Asanteni sana. Kagera,
Umoja maendeleo.
Kagera tena.
Wakala wa meli Tanzania TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji.